Bila shaka hu mzima wa afya, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nawe unaifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Karibu kwenye makala haya ambayo kwa leo tutaangazia jinsi jimbo dogo la Nyanza ukanda wa dhahabu NGBF lilivyodhamiria katika ubadilishaji wa taswira katika maeneo mbalimbali. Ninaye kupitisha katika yote haya ni mimi Baraka Ngofira, ambaye ni msimulizi na mwandaaji wa makala haya. Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania katika kanisa la Waadventista wa Sabato NTUC, katika muhula huu wa kazi ulioanza mwaka 2022 na unatarajiwa kuisha mwaka huu, ulijikita katika mambo makuu manne ambayo ni uinjilisti katika kuongeza washiriki wa kanisa, kuongeza uaminifu kwa washiriki katika matoleo ya zaka na sadaka, uamsho na matengenezo, pamoja na kubadilisha taswira. Ambapo mchungaji Enoch Sando ambaye ni mwenyekiti wa jimbo dogo la Nyanza ukanda wa dhahabu anaanza kwa kueleza namna ambavyo jimbo dogo hili limepokea njozi hiyo.
Katika jimbo letu pamekuwepo na mwitikio chanya sana. Pamekuwepo na mwitikio chanya kwa maana ya makanisa tunaona yakiendelea kukua bora. Tumeona juhudi za makusudi za wachungaji wakishirikiana na washiriki wakipambana kuona wanakamilisha majengo ya makanisa, majengo ya kuabudia, tumeona baadhi yakiwekwa wakfu. Sasa kuwekwa wakfu kuna maana kwamba jengo limekamilika. Na hiyo ni ishara ya muhimu sana. Lakini tumeona pia kuna mwamko mkubwa katika kujenga nyumba za wachungaji tena zilizo bora. Taasisi zetu watu wamekuwa wakiwa na wivu wa kutamani kuona kuna mabadiliko. Ukienda bado tuna uchanga, tuna taasisi changa kule Shinyanga SAPS, lakini kuna juhudi za makusudi kabisa ambazo zimeendelea kufanyika, na tunashukuru hata viongozi wetu wa union wamekuwa wakitusapoti. Ukienda pale SAPS kuna mabadiliko kwenye jengo la utawala, lakini hata ujenzi wa ofisi. Ofisi yetu imeendelea kuchukua sura tofauti, na tunatamani kwa neema ya Mungu mwaka huu tuweze kuikamilisha na iweze kufanyiwa ibada maalum ya kuzinduliwa na kuwekwa wakfu kwa matumizi ya kiofisi. Kwa hiyo kwa ujumla mwitikio umekuwa chanya sana. Tumeona mahali pa mikutano, tumetembelea maeneo kadha wa kadha, mitaa inafanya juhudi kubwa. Sasa hawataki tena wengine kutumia mahema, hawataki kukaa chini ya miti. Wamejenga kumbi za mikutano, wamejenga vivuli vya mikutano vya kudumu. Na hapa tunazungumzia mamilioni ya shilingi. Huu ni mwitikio ambao tumeushuhudia, wachungaji wakiwa mstari wa mbele na washiriki wakiwa nyuma kuunga juhudi za wachungaji. Tumefurahia kuona njozi hizo zikiibuka, na sisi kwa kweli tumeendelea kuzitia moyo, kuwatia moyo wachungaji na washiriki wetu kuendelea kupenda vitu vizuri, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mambo mazuri. Mungu alipoumba, alipomaliza ile siku ya sita, Biblia inasema akatazama na kuona kwamba kila chote alichokifanya ni chema, na baada ya hapo akapumzika. Sasa hatuna sababu ya kupumzika ikiwa yale ambayo tunayafanya bado hayajafikia kiwango cha kwamba kutazamwa na kusema yamekuwa mema. Kwa hiyo tunapaswa kuendeleza juhudi za makusudi, kwa sababu Mungu wetu anapenda vitu vizuri na anafurahia kuona vitu vikikamilika katika ubora wake, na sisi watoto wake tunapaswa kuiga mfano huo, kutembelea barabara hilo hilo ili tuweze kutekeleza njozi hii ya kubadili taswira.
Katika makala haya tutaangazia baadhi ya makanisa ambayo yameamua kwa dhati kubadilisha taswira na mionekano, ikiwemo makanisa ya Lubaga lililopo Shinyanga, Nyahanga lililopo katika halmashauri ya Kahama, pamoja na kanisa la Beloya lililopo katika mji mdogo wa Katoro mkoani Geita, ambapo makanisa haya yamekuwa moja ya makanisa ambayo yamepiga hatua kubwa katika ubadilishaji wa taswira, ambapo hapa viongozi katika makanisa hayo wanazungumza kwa namna walivyopokea na kutekeleza njozi hiyo.
Tangu mkakati na msukumo mkubwa wa image change ulipoanzishwa katika jimbo kuu la Northern Tanzania Union Conference, kanisa la Nyahanga tuliadapt na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutupambania. Tumeweza kubadili taswira za majengo kwa namna ambavyo kwa kweli hata ukitazama inamtukuza Mungu. Hapo awali, kabla ya baada pia ya kujenga kanisa, tulikuwa tuna kisima cha ubatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto ya ubatizo. Mkipata wabatizwa, mnawabeba, mnawapeleka kwenye makanisa jirani. Sasa kama kanisa ikabidi tudhamirie kuwa na kisima cha ubatizo, mahala ambapo tunapopata wabatizwa tuna maeneo au eneo la kubatizia. Kwa hiyo tukadhamiria tujenge kisima na ramani tukatoa ikaletwa ambayo ina accommodate mazingira rafiki ya mbatizwa, ya kwamba mbatizwa anapoingia anabatizwa na hatimaye anakwenda kubadilisha nguo, anayependa kuoga anaenda kuoga, na akitoka mle anatoka akiwa safi. Kwa hiyo tulianza mchakato huo na tukawatia moyo watu, wakaupokea, wakaanza kujenga kisima. Kwa wakajenga kisima na almost wakamaliza. Sasa ndio hicho ambacho sasa hivi tunakitumia, na kwa kweli kilipomalizika tulimshukuru Mungu, maana hata mbatizo anapobatizwa na kwenda kubadilisha nguo au kwenda kuoga, akitoka mule anajisikia amani na furaha kubwa sana. Hata sisi wenyewe mioyo yetu ilifurahi. Lakini sambamba na hilo tulikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na kanisa zuri. Tunatengeneza kanisa ambalo lina muonekano mzuri. Kwa hiyo tuliingiza pia mpango wa kufanya finishing ya kanisa. Kwa hiyo washiriki wakalipokea, tukaingia katika mchakato huo, tukaanza kutoa sadaka na mwisho tunaendelea na tukapiga rangi, tukaweka vioo, na baada ya hapo tukaanza kupiga ceiling board, na ndio mchakato pia tulionao. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu alituwezesha na ambacho anaendelea kutuwezesha kuhakikisha kwamba tunakuwa na kanisa zuri na ambalo kwa kweli muumini anapoingia ndani ya kanisa anafurahi kuwa sehemu mahala ambapo Bwana alisema, Daudi aliimba akasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo sio tu mahala ambapo Bwana anapatikana, ila ni mahala ambapo pia pana amani, pana furaha. Yaani ni mtu akikaa angalau anajisikia comfortable kwamba amefika nyumbani kwa Bwana.
Tumekuwa na njozi za ujenzi wa kibweta cha kisasa ambacho kimsingi kinatuonesha kuwa na taswira nzuri. Kibweta cha kisasa ambacho kimsingi kina vyumba vya wageni, kina studio, kina kisima cha ubatizo, lakini vile vile kina ukumbi. Tumejaribu kufanya hivyo ili kuleta taswira nzuri ya kanisa letu. Lakini kadhalika pia mwakani kwa neema ya Bwana tutakuwa na uboreshaji wa vipindi. Taswira zetu tunatamani vipindi vyetu viwe vinaruka live YouTube. Kwa hiyo tumetamani kubadilisha taswira ya vitu vyetu katika ibada, lakini mazingira yetu katika ibada.
Kuwapata watu ili watu waweze kuja kanisani, ukitengeneza image change ya sehemu kuabudia, kwa sababu sehemu ya kuabudia ni sehemu ya watu kuja kuondoa stress.
Kwa hiyo wanapokuja wanakuta sehemu nzuri yenye hewa wanafurahi. Kwa hiyo watu wengi kwa kweli tumebatiza. Niseme tu ukweli, tangu nimeingia hapa tumebatiza zaidi ya washiriki wanaweza kufika 900. Wanaweza wakafika, ni wengi tumebatiza washiriki wengi, 900 wanafika kwa mahubiri, kwa uimbaji, kwa majuma ya uamsho. Wachungaji wengi wamekuja hapa, wamefanya uamsho. Lakini na mimi pia nimekuwa nikiwatembelea washiriki. Hobi yangu ni kutembelea washiriki. Tumekijenga. Kwa hiki kisima kimekuwa ni kisima cha pekee sana. Watu wa Katoro wanakifahamu. Na kile kisima kirefu ambacho kimechimbwa tulidrill kwa gharama kubwa kwa kweli, tulidrill. Kwa hiyo kile tukiwa na ubatizo, tukiwa na makambi, tukiwa na nini, kinafanya kazi vizuri hapa Beroya Mission. Na nikawashirikisha idara ya wana wa kike kwamba maji haya yako chini huko, tunayatumia hayaishi. Kwa nini tusitafute namna mweke mradi sehemu ili maji yatumike? Kwa hiyo ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji mnaoniangalia, tulianzisha mradi, niliwaambia wakaanzisha mradi wa kuuza maji. Kiukweli nimekuwa nikiangalia mapato yao ni mazuri. Wamefungua maeneo ya center pale, wamevuta yale maji, wameweka kisima pale, kina top zile koki kama koki 8 mle ndani. Kwa hiyo wana kijiji wanachota, lakini nilichowaambia kwamba kila Ijumaa wanatoa ofa kwa wananzengo, yani wana kijiji. Kwa hiyo kuna wakati Ijumaa fulani wanatoa ofa. Kwa hiyo wale watu wakipewa ofa yale maji inakuwa kama kile kisima cha Yakobo. Kwa kweli wao wanakuja kanisani wanasema wale watu ni wema. Kwa hiyo siku hiyo unakuta wanachota maji, wanachota, wanakuja na mandoo mengi siku hiyo, wanabeba, sio wanamwaga chini sielewi, lakini wanakuja na ndoo nyingi, siku hiyo wanachota maji kabisa mpaka wanalizika, wanaondoka. Kwa hiyo unashangaa Jumamosi unauliza, wewe mbona kwenye darasa la ubatizo ni mgeni? Anasema mimi ni Mromani, mimi ni Mpentecost, mimi ni TAG. Kwa nini? Anasema mliponipatia maji nilifurahi sana, Mungu akaniambia nenda kanisani. Kwa hiyo ndio imekuwa ni hubiri mojawapo. Nikagundua kumbe tunaweza kuhubiri kwa vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo Beroya imeendelea kuhubiri, wana wa kike wana mradi. Lakini huo mradi wa maji umewazalishia mradi wa viti vya kukodisha wanavyo. Lakini pia wameleta meza executive za kukodisha wanazo. Kwa hiyo wanaendelea kufanya maendeleo. Kwa hiyo Beroya imepanuka kwa namna hiyo. Lakini pia kwaya ya Beroya Mission ambayo nafikiri ni kwaya kubwa. Ukisema Beroya Mission, mtu aliyeko Kenya, aliyopo Uganda, Zambia, Zimbabwe, kwa sababu nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana, ni kwaya ambayo inafahamika, inafahamika. Wamenunua mabasi mawili ya Tata. Mabasi haya yanatusaidia sana hapa kanisani tunapokuwa na matatizo, lakini pia tumekuwa watu wa madhehebu tofauti wakituomba, wakitumia.
Haya yote yamewezekana kwa ushirikiano baina ya viongozi na washiriki kunia mamoja, ambapo mpango wowote ule unapoletwa kwao huupokea na kuweka kwenye utekelezaji.
Tunapokaa kwenye mkutano wa kanisa tukikubaliana jambo na tunatekeleza kile ambacho tumekubaliana. Lakini pia kuna nyakati maboresho yanaweza yakaja ambayo kwenye mkutano wa awali hatukuyapitisha, na yanapokuja na tunapoyapeleka wakiyatazama, wanayapokea positive. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wao wenyewe wanavyotamani kitu kizuri. Kwa hiyo washiriki wamekuwa wakisupport, na ndio maana ukiona support kubwa au muonekano mkubwa wa kanisa ni sadaka za washiriki. Na kwa nini nasema hilo? Wakati tunajenga pia hili jengo la ofisi, mahala ambapo pia ilikuwa ni jengo maalum kwa ajili ya kurusha matangazo wakati wa mahubiri ya net event. Washiriki walikuwa positive kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika. Sio kukamilika tu, linakamilika kwa ubora na kwa uzuri wake. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mfupi, unaweza ukaona kuanzia mwezi wa 8 mwishoni tulipoanza kujenga jengo hili, lakini kufikia mwezi wa 5 2024 tulikuwa tumemaliza. Kwa hiyo unaweza ukaona namna washiriki ambavyo waliguswa na kuwa ni mkono wa msaada katika kutekeleza utume wa kanisa.
Kanisa kama kanisa tunakuwa na umoja na ushirikiano kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Tukifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, hii inatusaidia kufanya mambo makubwa kwa ushirikiano.
ikiwa ni maendeleo ya kanisa, lakini hata kujitoa kwa kazi ya Mungu kwa pamoja.
Kweli ni kwamba baraka ziko juu yetu na mwenye baraka ndo kiongozi wetu. Hivyo tunavyobarikiwa ni vizuri hata muumbaji wetu tumtengenezee mazingira yenye mvuto ambayo yatamtangaza, yatamdhihirisha Kristo, maana ukweli halisi utajifunua katika majengo. Tunajitahidi sana kwa kushirikiana, kwa kuchanga pamoja, hata kwa yule aliye na kidogo akichanga kwa ajili ya Bwana kinapokelewa na kinafanya kazi njema ya Kristo, na mazingira yanakuwa ni mazuri yenye kumtukuza Mungu. Tunakubali kushirikiana kwa pamoja, mwenye nacho, asiyekuwa nacho, kwa kidogo. Wapo walio na nyingi wanatoa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu kwa umoja. Hivyo hatujatengana katika hilo, tunafanya na tunashirikiana kwa kutoa michango yetu binafsi. Lakini pia kuna mpango ambao unafanyika katika kanisa letu wa kupewa magoli. Kila mmoja anapewa goli lake kulingana na jinsi anavyoonekana amebarikiwa na muumbaji wetu. Na kwa moyo wa upendo tunapokea magoli hayo, na kwa umoja tunatoa kama familia moja ya Kristo ambayo kwa umoja imeamua kumdhihirisha Yesu kupitia mibaraka tunayoipata.
Washiriki wamepokea vizuri sana na ndio maana wametupa ushirikiano mkubwa sana. Ukiangalia mradi wetu ule pale sasa hivi una range kwenye milioni 250 mpaka pale ulipofikia. Kwa hiyo utakuta ni yote hiyo ni michango ya washiriki na wadau mbalimbali ambao huwa tunawaalika kuja kutusapoti kanisani kwetu hapa kwa ajili ya kutuchangia jengo letu. Yeah.
Washiriki wetu wamekuwa supportive sana, hasa katika miradi ya kanisa. Wakati viongozi wetu wa ngazi za juu wanapoleta miradi mbalimbali, mimi nimekuwa nikiwaona washiriki wengi wakijitoa wao wenyewe, lakini wakitoa mali zao, wakitoa muda wao, wakitoa talanta zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi ya kanisa inafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na ndivyo hata ninavyoona katika kanisa hili, washiriki wa kanisa la Beroya Mission wamekuwa supportive sana katika kanisa letu.
Kumtegemea Mungu kwa maombi na kumtanguliza katika jambo lolote linalofanywa ndilo jibu pekee ambalo limeyafanikisha haya.
Ilifika mahala hali ikawa ngumu. Sasa kama ofisi ya mchungaji wazee wa kanisa tukaamua kuomba. Tukafunga siku moja, kufunga na kuomba. Tulipofunga na kuomba, Mungu akatokeza msaada ambao hatukutegemea. Mtu mmoja akaleta sadaka ambayo ilitufanya twende mbali. Na washiriki walipotoka kwenye mahubiri kuja, walipoona kazi namna walivyoiacha na namna ilivyo, walishangaa sana. Kwa hiyo wakahamasika zaidi. Sasa tukaona hii mbinu, kila tukikwama, tukifunga na kuomba, njia inafunguka. Kwa hiyo tulichokifanya tukasema, sio tumwendee Bwana wakati tuna shida. Hebu tuamue kumwendea Bwana mara kwa mara. Tukaanzisha programu ya maombi ya kila siku saa 1 kanisani. Kwa hiyo tunakuwa na programu ya maombi kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Hiyo nikwambie imefungua vitu vingi sana. Nyakati ambapo tulishindwa kabisa, kuna nyakati mnashughulika, fedha imeisha, kesho hamna hela. Lakini kwa sababu tumeomba, tunamwambia msimamizi wa ujenzi kwamba kesho leta mafundi waendelee na kazi. Ila kiukweli material ya kesho hatuna, na hata hela ya kumlipa fundi hatuna. Lakini tunashangaa kesho hiyo tunapokutana kwenye maombi asubuhi, jioni au kesho yake asubuhi mapema, Mungu anafungua njia.
Katika jimbo letu tumekuwa na imani kubwa kwamba tukiwa na Mungu hakuna kizuizi. Kwa hiyo tumeendelea kusukuma, kwaya zimeendelea kuimba hiyo imani, wachungaji, washiriki wameendelea kuimba hiyo imani, sisi tumeendelea kuimba hiyo imani, pamoja na Mungu hakuna kizuizi. Kwa hiyo kwa kumtegemea Mungu tumeona Mungu akituwezesha, kwa sababu katika mazingira mengine unaweza ukakuta Washiriki wameamua kufanya kitu ambacho unabaki unajiuliza wamewezaje? Lakini sasa hiyo inahitaji msukumo wa kimungu ndani yao ili kwanza kuwafanya kuwa na mtazamo chanya, lakini pia kuwa na shauku ya kufanya, na wanafanya wakijua wanamfanyia Mungu. Kwa sababu hakuna mshiriki yoyote baada ya hayo kufanya anaenda kuishi pale. Hakuna anayeishi kanisani, hakuna anayeishi ofisini, hakuna anayeishi kwenye vibweta, hakuna anayeishi kwenye nyumba za wachungaji, kwa sababu nyumba za wachungaji zenyewe wachungaji ndio wanaishi. Lakini hata mandhari mbalimbali yanayozunguka hizo taasisi, washiriki hawaendi kukaa pale. Kwa hiyo wanatambua kwamba wanamfanyia Mungu.
Kutokana na ubadilishwaji wa taswira, kumeshuhudiwa hata watu waliorudi nyuma kurejea kanisani, pamoja na kuongeza idadi ya waumini na washiriki, kama anavyoshuhudia Mchungaji Godwin Bitwaiki wa mtaa wa Nyanga katika halmashauri ya manispaa ya Kahama.
Tunapaswa tuelewe ya kwamba mwonekano mzuri wa kanisa ni moja ya kupeleka utume. Maana kanisa lilipofikia angalau, ingawa tunasema bado halijakamilika, kuna vitu ambavyo tunashughulika navyo. Kuna watu wamerudi kanisani, yaani walikuwa wamerudi nyuma, wameingia kanisani. Lakini pia kuna watu wamekuja kanisani kwa sababu tu ya muonekano, wakaingia kanisani. Sasa haya mambo moja yanakuwa na upinzani mkubwa, hata sisi wenyewe tulipambana, tulikuwa na upinzani mkubwa. Na kikubwa ambacho ni kumtegemea Bwana, kuamini, yani amini njozi ulionayo, usikubali ishie njiani.
Pamoja na sehemu kubwa eneo la jimbo hili kuitikia njozi hii, yapo maeneo ambayo bado yanalegalega, ambapo hapa mwenyekiti wa jimbo hilo Mchungaji Enoch Sando anatoa rai ya kushirikiana pamoja, kauli inayoungwa mkono na washiriki wa makanisa ambao wamepiga hatua kubwa katika ubadilishwaji wa taswira.
Tumeendelea kupambana, kusaidiana na washiriki wetu kuona kwamba kwa maeneo ambayo bado hayaja capture, hayajaikamata njozi hii, kwanza wanaendelea kupambana kuona kwamba ukuaji wao wa uchumi unaendelea kufanikiwa, watu wawe waaminifu, kwa sababu kadri wanavyokuwa waaminifu, Mungu naye anafungua dirisha la mibaraka. Waamini kabisa kwamba Mungu hubariki walio waaminifu. Na kwa hivyo tumeendelea kuhimiza swala zima la uaminifu. Swala la wengine wanadhani kwamba tukihimiza uaminifu ni kwa sababu tu tunataka zaka ipande, sadaka zipande, lakini hapana. Swala la uhimizaji wa uwakili kwa njia ya matoleo ni la kiroho, ni la kiroho kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanapokuwa wanakuwa kiroho, mahusiano yao na Mungu yanaimarika. Maana yake ni kwamba wanakuwa wamekaa kwenye barabara ambalo linawakutanisha na mibaraka ya Bwana.
Umoja pekee ndio unapaswa kuwa msimamo mzuri wa kuweza kufanikiwa katika kufanya mazingira yabadilike. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kwa kuona vile tunavyoviona, kwa sababu tunabarikiwa kutoka, tunakwenda katika makanisa mengine, tunavyoona tunapaswa na sisi kuchukua hatua.
Unge mkono maelekezo na miradi inayoanzishwa na kanisa la Mungu, maana ndiyo maagizo ya Mungu mwenyewe. Tunatimiza maelekezo ya mwenye kanisa. Kwa hiyo na shauri washiriki wenzangu, kwa maoni yangu ya kwamba tusiwaachie kazi hii watu wachache. Tuungane kwa umoja wetu ili tuweze kuungana kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu haikwami na haisimami.
Tutengeneze hali ya makanisa yetu kuwa na utulivu. Si salama sana makanisa yakawa na migogoro, makanisa yakawa na changamoto. Tutengeneze umoja wa waumini, umoja wa washiriki, ili makanisa yetu yafanye maendeleo mazuri. Kumbuka, mahali palipo na mgogoro ni ngumu kupata maendeleo.
Mtazamaji, mbali na jitihada zote hizo kufanyika katika maeneo mbalimbali ambapo njozi hii imefanikiwa na kupokelewa, hapa Rai inatolewa kwa waumini na wachungaji wa mitaa.
Tunatamani washiriki wetu NGBF, Nyanza Gold Belt Field, waweze kuendelea kupambana kubadilisha sura ya majengo ya kuabudia, na sio tu majengo, vitu vya ndani ya majengo ya kuabudia viwe bora, viti vya kukalia, vifaa vya kutumia, vifaa vya mziki vya kutumia, vipaza sauti vya kutumia. Lakini tunatamani hata uchaguzi wa rangi zenyewe zinazopakwa kwenye majengo hayo ufanyike kwa ubora. Yani watu wa consult, wataalamu hata wa rangi wawachagulie kulingana na aina ya jengo, rangi gani inafaa, ili kwamba sura ya jengo iweze kuwa yenye kupendeza. Lakini sio tu majengo, tunatamani mazingira ya makanisa. Image change ni pamoja pia na kuhakikisha kwamba mipaka ya kanisa inajulikana, lakini inalindwa, miti ipandwe. Na tunamshukuru Mungu kwamba katika jimbo letu pamekuwepo na mwamko mkubwa wa kupanda miti. Miti inapendezesha ardhi, inapendezesha mazingira, inatunza mazingira. Tunatamani makanisa yetu miti ipandwe, viwanja vinavyobeba majengo haya ya ibada vijawe na miti mbalimbali ambayo baadaye itatengeneza mazingira mazuri ya kanisa. Lakini tunatamani pia mahali pa mikutano. Tuna mikutano mingi ya makambi, tuna mikutano mingi ya semina ambazo zinaleta watu wengi katika eneo fulani la kijiografia. Tunatamani kuona kwamba maeneo hayo yanabadilishwa, watu wanapokutana wakitazama wauone uzuri na Mungu atukuzwe.
Hadi kufikia hapo sina la ziada katika makala haya. Nikutakie wakati mwema na Bwana kubariki. Hadi wakati mwingine, mimi ni Baraka Ngofira